Ujumbe wangu wa jioni ya leo natamani nikazungumze au nikautambulishe uweza wa Yesu Kristo. Injili ya Marko sura ya 5, nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko Biblia ya kwangu inasomeka hivi: wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, kwa kuwa minyororo, kwa kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na usiku na mchana, anasema na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, toke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tunaomba tafadhali tupeleke kwa wale nguruwe. Baba, ninakuinua tena kwa ajili ya wakati huu. Hao watu waliokaa kwenye uwanda huu hawajaja kuangalia mtu mwenye mavazi mororo, hawajaja kuangalia mtu mwenye maigizo. Wamekuja kwa sababu wanataka wakutane na wewe. Naomba sasa Bwana, kutana na kila mmoja katika jina la Yesu. Amen. Naomba wapendwa, kwa siku ya pili ya mkutano kuweko kwetu hapa kwenye viwanja jioni ya leo, nikawe na neno kutoka kwenye Injili ya Marko hii sura ya 5 mstari wa kwanza nimesoma na kuendelea, na nimesema natamani nitambulishe uweza wa Yesu Kristo. Yesu huyu inawezekana hujajua nguvu zake ni za namna gani. Kama alivyoimba mwimbaji mmoja hapa, anasema kuna siku utakumbuka. Sasa nini utakumbuka? Haya tunayokutambulisha jioni ya leo. Kisa ambacho nimesoma hapa kinaeleza habari ya mtu mmoja ambaye yeye alikuwa na tatizo, na Biblia haituambii alipatwa na tatizo lile akiwa kwenye umri gani, akiwa mdogo au mtu mzima. Lakini kisa tunachokutana nacho hapa inaonekana sasa tayari ni mtu mzima. Huyu jamaa alikuwa na shida. Shida yake tunaambiwa alipagawa na pepo, alikumbwa na balaa la pepo. Na nisikilize mtu ambaye Mbata, pepo ni viumbe wa kiroho wenye nguvu kuliko mwanadamu yeyote. Pepo nao wasikia ni viumbe wa kiroho wenye nguvu kuliko mwanadamu yeyote, na wana uwezo wa kumfanya mwanadamu chochote kwa wakati wanaotaka, kama Yesu hayuko ndani. Huyu mtu tunasoma habari yake alikuwa ni mtu mzima, mtu mwenye akili timamu, lakini tunaambiwa alipopagawa na pepo alilazimishwa na wale pepo kutoka mjini akaenda milimani, na huko milimani ndiko kulikuwa na maziko, kulikuwa na makaburi. Mtu mwenye akili timamu. Tena Biblia inaonyesha alikuwa ni kama mwanaume huyu. Watu ambao tunafahamu huwa wanakuwa na namna fulani ya kujihami. Wanaume huwa hawafi jirani, anafia mbali. Lakini jamaa alilazimishwa, pamoja na kuwa ni mwanaume, pamoja na inawezekana alikuwa na mabavu, lakini alilazimishwa kuishi makaburini. Pepo sio mchezo, na ndio maana watu wa Mbata na kuhubiri leo. Na ni nani ajuae kwamba umetegewa chini barabarani, kwamba umetegewa nini, matambiko ya kichawi barabarani, wenye mamlaka ya kuyapasua na kupita juu yake ni wale waliojisalimisha kwa Yesu pekee. Na ninahubiri mahali pengine nasema wenye haki ya kuambia majini na mapepo na uchawi na washirikina pumbavu ni wale walio na Yesu pekee, kwa sababu Yesu ndiye kamanda. Mwanaume ambaye yeye akikaa ndani ya mtu hakuna jini atasimama hapo, hakuna pepo atasimama hapo. Na ndio maana tumekuja kupiga kampeni kwamba mpendwa, mtu wa wapi wa Mbata, jisalimishe kwa Yesu Kristo aliye hai.
Soma kwenye Injili ya Mathayo kisa cha huyu mtu, tunaambiwa kwamba inaonekana huko makaburini kulikuwa na njia ya mkato kwenda mji wa pili. Ile njia ilifungwa ikawa haitumiki tena. Aliyezuia ni huyu jamaa mwenye pepo. Unaposoma Biblia utagundua hali ya moyo ya wenyeji wa mji ule. Hawa watu wa nchi ya Wagerasi inaonekana walikuwa ni watu wenye huruma sana. Wanaume walipogundua mwanaume mwenzao anakaa makaburini, wakajikusanya, wakajiorganize, wakaenda kumfuata milimani, wakiwa wamebeba minyororo, wamebeba kamba za katani, wamebeba nylon, ili wakamfunge, hata kama hajapona kichaa chake, lakini akae kijijini, asikae kwenye makaburi, maana makaburini wanaishi wafu, akaage huku huku. Biblia inatuonyesha, anasema walikwenda wanaume sio mara moja, sio mara mbili, wakajaribu kumkamata yule jamaa, wakamfunga kwa kamba. Biblia inasema zile kamba zilikatika kama nylon mbele ya moto. Nataka nikwambiaje, mtu ambaye Mbata, pepo huwezi ukawatishia kamba. Pepo hawatishiwi manila, pepo hawatishiwi katani. Pepo kiboko chake ni yule aliyetoka kaburini, yule aliyeshuka msalabani, aliyekwenda juu bila kupanda ngazi. Huyo ndiye ambaye pepo anaogopa. Lakini nailoni haimtishi pepo, kamba za katani hazimtishi pepo. Huyu jamaa mmoja alikata kamba za wanaume wenye nguvu, akazikata kama nylon. Wale jamaa wakajiongeza, kama nylon ikakata, twende kutafuta minyororo bila shaka ya makatapila ile wanavutiaga magari. Wakaenda mjini kutafuta, bila shaka walienda RRM kule kwenye karakana, wakakongoroa minyororo ya makatapila, wakasema hii tumuone ujanja wake, maana minyororo hakuna mwanaume atakata. Wakakongoroa minyororo, wakapanda nayo mlimani, wakafika wakamfunga kwa minyororo. Biblia inasema walipomfunga kwa minyororo, wanajaribu kumkokota. Kwa mujibu wa Biblia ambayo sifa yake ni neno la Mungu, limehakikishwa mara 7. Kila kilichoandikwa ni amina, tena ni kweli, hakuna chumvi imetiwa hapo, neno limejitosheleza lenyewe. Biblia inasema ile minyororo ya makatapila na yenyewe ikashangaa kwenye vile viungio, alipopiga tu, hakuna kitu. Umekatwa mnyororo, utakuwa wewe. Wale wanaume wakashindwa. Bila shaka mwenyekiti wa kijiji akashuka chini, akaita mkutano kama huu, jamani, njia makaburini msipite, ni hatari, maana ndugu yetu aliyeharibikiwa anaishi huko. Ile njia inaonekana watu wakawa hawawezi kuipita tena. Sasa Yesu ametoka kwenye huduma zake, na Biblia haituonyeshi alitangulia nani. Akiwa anapita, ametoka kwenye huduma zake, anataka kwenda mji wa pili, hakuna njia huko. Sasa Yesu ametoka kwenye huduma, na wale jamaa na hisi waliamua kumtegea Yesu. Wanafahamu njia ile kwamba ina mtu mwenye kichaa, wanafahamu njia ile ina mtu mwenye tatizo ambayo mwenyekiti ametangaza msiipitie njia hiyo. Yesu kwa sababu ameshasikia habari zake, wakaamua kupita na Yesu pale. Mimi nilikuwa najiuliza swali, askofu, kwa nini hawakumshauri Yesu apite njia nyingine? Wanafahamu ile njia ina shida, wanafahamu ina mgogoro, na Yesu ni mgeni kwenye nchi ile, pale sio pao. Wanasema tupite hapa, hata kama Biblia isemi, lakini nahisi walimtanguliza Yesu hatua 20 mbele. Wao wamekaa nyuma, wasikilizie lumba, wasikilizie kitakachotokea. Nisikilize mtu wa Mbata, mtu mzima atishiwi nyao, mtu mzima atishiwi nyao. Kelele za chura hazizuii tembo kunywa maji. Yesu ni kamanda, hatishiwi chura, hatishiwi kelele ya chura. Iza Yesu mbele, wasikie muziki wa leo, wasikie mambo yatakuwaje. Yesu kama kawaida yake katangulia mbele kuonyesha kwamba mimi napita. Biblia inaonyesha yule mwenye pepo alishazoea kutisha watu wa nchi ile. Alikuwa akisikia kishindo cha watu, akisikia vishindo vya watu, alikuwa anatoka makaburini, halafu anaunguruma, akipiga watu wanaanza kutafana wenyewe kwa wenyewe, kila mtu anageuka alikotokea.
Wakwetu hapa Yesu alifuatwa, Yesu alisindikizwa na umati mkubwa wa watu, maana kila watu walikwenda kwa staili zao. Wako waliokwenda kumwangalia huyu ni mtu wa aina gani. Wako waliokwenda kwa Yesu kwa sababu wana magonjwa wanataka waponywe. Wako waliomfuata Yesu maana wamesikia anagawa mikate bure. Vijana wa vijiweni walimfuata Yesu, hawakuwa na mpango wa kuokoka, wanataka mikate yake na samaki wake. Na ndicho shida ambayo tunayotazama zama za leo. Wako watu wengi wanataka sana kuponywa na Yesu, lakini Yesu hawamhitaji. Nataka nikuhakikishie leo, sisi tunamgawa Yesu mwenyewe, hatuna biashara ya maombezi peke yake hapa. Patana na Yesu mwenyewe ili Yesu akae ndani. Yeye ndiye mkate wa uzima, yeye ndiye chakula cha uzima, yeye ndiye maji ya uzima. Ndio maana wenzako hatugawi tu maji, tunakupeleka kwenye kisima cha Danida, ukikaukiwa fungulia. Yule jamaa mwenye pepo yuko makaburini anasikilizia vishindo vinasikika kwa chaka chaka, na mikutano ya Yesu ina kelele, maana watu wako wengi wanakanyagana, awe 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 baba awe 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 ujobe umundu afumire koko mwana gwanyu ogo mwana gwa Mariamu o Josefu seremala jora mwana bananu ono mwana wa Yosefu we olo seremala ola polulimba wo mwana wa ojo swambe ba Josefu o Josefu aleku obiseme nimba woko. Yani kelele kwenye mikutano ya Yesu, hakuna kutulia, ni mvurugano, kelele ziko nyingi. Yule mwenye pepo akasikia kelele, akasikia vishindo, akatoka makaburini, akaenda kublock njia kama kawaida yake. Ametokelezea njiani, akapiga kama jana. Anashangaa kijana mororo, hana umbo la kutisha, hana manyama ya kutisha, jamaa yuko simple kabisa. Kajamaa kametangulia, anapiga, anashangaa kajamaa kanakuja, ndo kwanza anatabasamu. Yule pepo, jamaa mwenye pepo akaangalia vizuri, akagundua huyu brother sio kama wa jana, huyu jamaa sio kama wa juzi, huyu jamaa ni wa kipekee yake, huyu jamaa hayuko sawa na wale. Leo ni zamu yako, huyo uvimbe wa tumbo, leo ni zamu yako, maana nahisi mbingu zimeshasimama tayari, ziko viwanja vya Mbata tayari kuokoa, tayari kuponya, tayari kufungua, tayari kulegeza vifungo. Endea rabosaka. Nani anaweza kafunuliwa nguvu za Mungu wetu? Umewaficha wenye hekima Yesu, namna ulivyo, jinsi ulivyo wewe umewaficha wenye hekima, umewaficha wenye vidato, umewaficha wenye skuli, umewaficha maprofesa. Umewafunuliaje watoto wachanga wakaufahamu uwezo wako, wakazijua nguvu zako, wakajua mamlaka yako? Yuko mwanamke mmoja hapa, Bwana jifunue na kwake pia. Wale pepo walivyocheki namna ile, wakagundua huyu sio kama Mwiga, huyu sio kama Ndele, huyu sio kama Sanga, huyu sio kama Filombe. Wakagundua huyu yuko zaidi ya miungu, yuko zaidi ya wanadamu, yuko zaidi ya wafalme. Biblia katika maandiko nimesoma, maandiko yanasema yule mwenye pepo akamkimbilia Yesu. Biblia haijaandika mengine, lakini natengeneza picha yangu. Lazima waliokuwa nyuma ya Yesu walitafutana kila mmoja kwa kwenda. We anakuja, anakuja, ogwa kigeni, ogwa kigeni kwisa. Lazima walichomoka wakakimbia. Yesu kamanda asiyeshisha tena, asiyetishiwa na chochote, ameganda, anaendelea na safari yake. Na ndio maana nikwambieje, wewe hujui habari za Yesu na nguvu zake, kwa sababu hata uchawi wa mia huna. Ukitaka kujua Yesu ni wa namna gani, uliza wachawi wa Mbata, uliza wachawi wa Mbeya. Wakienda kwenye nyumba za walokole wanakutana na upanga wa moto, wakienda huko wanafyata mikia wenyewe. Nataka nikwambie, na ndio maana amekuzia elimu, wanasema walokole wachawi, hatujaenda Loliondo, hatujaenda Sumbawanga, tumemwendea mwanaume, tumemwendea kamanda. Yule mwenye pepo akakimbia akaanguka miguuni pa Yesu. Sikiliza story anayosema, anasema tuna nini na wewe Yesu takatifu, mwana wa Mungu aliye hai? Nitakushangaa mtu wa Mbata, uzidiwe akili na pepo. Pepo wanajua Yesu ni mtakatifu.
Mtakatifu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ameshuka kutoka juu. Halafu wewe huelewi haya. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Huwezi ukazidiwa akili na pepo. Pepo wanafahamu Yesu ni nani, wanafahamu nguvu zake zikoje, wanafahamu uweza wake ukoje. Wakaanza kujitetea. Mheshimiwa Palamba Mberire, Injili nyingine imeandikwa vizuri zaidi. Usitupeleke shimoni, usitupeleke shimoni. Kama unakataa kwamba hakuna shimo, hakuna jehanamu, kama ulivyofundishwa na wachungaji wako, nataka nikwambie pepo wanafahamu kwamba moto upo, kuzimu kupo, kuungua kupo, taabu ipo. Wanasema tafadhali usitupeleke shimoni, tunaomba ukiweza mzee tupeleke kwenye nguruwe wale, tuingie huko ndani, tukae kwenye nguruwe. Yesu mwana wa Mungu anasema haya, kwa ombi lenu nendeni huko. Yule jamaa aliyekuwa na tatizo, aliyekuwa na shida, aliyekuwa kichaa, maandiko anasema akili yake ikarejea, ufahamu wake ukarejea, ubongo wake ukarejea, kumbukumbu zikarejea. Yule jamaa akatoka sasa, anashangaa kinachoendelea. Wanamsimulia, ulikuwa unaishi makaburini kweli? Miaka mingapi? 5. Mwe nilikuwa sielewi mzee, nilikuwa sielewi. Nani ameniponya sasa? Ni Yesu. Inaonyesha yule jamaa aliamua kujitoa sadaka ya maisha yake, akasema Yesu, nitakufuata popote. Sikiliza nikwambie jibu la Yesu. Anasema wewe huna haja kunifuata mimi, nenda kasimame nyumbani kwenu, nenda kijijini kwenu, kawaambia wajomba zako, kawaambia shangazi zako, kawaambia binamu zako mambo Mungu amekufanyia, ili na wao wajenge imani kwake. Wote wanaosimama na Yesu, kuna vitu Yesu amefanya kwao, na ndio maana tumesimama hapa tutangaze uzuri wake, tuseme mamlaka yake, tuseme nguvu alizonazo. Ndio maana tumekuja hapa. Liko jambo Yesu amefanya, liko jambo Yesu ametutendea, hatuwezi kukaa nalo, hatuwezi kukaa nalo ndani. Pastor Mwajunga ana kanisa la kunenepesha kitambi, lakini ameamua kukaa hapa nyikani. Nini? Liko jambo Bwana amefanya, hawezi kutulia ndani, lazima waambie watu, lazima tangaze namna Yesu alivyo. Rikabosa. Jamaa waliyemshindwa, kijiji kilishindwa, polisi za wakati ule zilishindwa, hospitali za wakati ule zilikwama, zilinyosha mikono kwamba huyu jamani asubiriake tu Mungu akipenda, wakamnyoshea mikono. Lakini angalia kamanda mmoja, wewe nilikwambia habari zake, hajawahi kupanga vita akatoa draw, hajawahi kuingia kwenye mechi akatoa draw. Yeye akiingia kwenye mechi lazima bao tatu, lazima apige tatu na kombe aondoke nalo. Hakuna pepo anaweza akasimama mbele ya jamaa huyo, hakuna ugonjwa utasimama mbele yake, hakuna jini atagoma, hakuna kinyamkera kitagoma. Yesu akitajwa rikaba. Kwa nini tuandikie mate na wino upo? Tuache story ya kwenye Biblia. Inawezekana ni story za Wayahudi, masimulizi ya Wayahudi, walikuwa wanawatia moyo wajukuu zao, lakini tumseme Yesu ambaye sisi tumemthibitisha, kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama aliponya yule Mgerasi, leo anaweza kuponya mtu. Kama aliokoa wakati ule, leo ataokoa mtu. Kama alifanya miujiza wakati ule, leo atafanya miujiza hapa. Nataka nimwambie rafiki, tukupe story life. Oh, amenitambulisha bishop. Mimi ni mchungaji, nina washirika wenye ndevu na wenye mablausi, wananitaka baba mchungaji, hata kama nimekonda kama ng'ombe za Kisukuma, lakini Jumapili wananiita baba mchungaji. Ikobosokonorobokoria. Oh Yesu, hivi ulikosa watu kanichagua na mimi? Ulikosa watu kinipeleka kwenye soko la sura sipo, kinipeleka kwenye soko la watu wenye mili sipo, ukinipeleka kwenye soko la walioenda shule nilikimbia umande chuta. Ulikosa watu Yesu, ukachagua tu kibwengo, alafu ukampandisha ili pepo waondoke. Hivi jioni ya leo hapa Yesu anatafuta watu ambao wamekatiwa tamaa, hawana sifa, hawana kwa kwenda. Anataka kupandisha, akukalishe na wakuu, akukalishe na maaskofu. Na mahali tunaanzia ni kukiri ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Mwokozi, wewe Yesu ni Alfa, wewe ni wa mwanzo tena ni wa mwisho. Biblia yangu Zunguka kama alivyosema Stefano wakati wanampiga kwa mawe yule kamanda Stefano. Mazishi haijapangwa, kamati ya maziko haipo, wala waimbaji hawajaandaliwa. Anataka kukata roho, anasema sikilizeni, namuona mwana wa Adamu ameinuka sasa. Hakuna kamati ya mazishi wala hajafa, ameanza kupoteza network, anahama ulimwengu, anaingia ulimwengu wa roho. Anasema namuona mwana wa Adamu, yule simba wa Yuda aliyeshinda kifo, aliyetoka kaburini, ameinuka tayari kumpokea kamanda Stefano. Biblia yangu inasema mauti ya wenye haki ina thamani mbele za Bwana. Anapokufa mwenye haki, mbingu inainuka, wako tayari kumpokea. Mambo ya kuzika kesho hayo mtajua na mchungaji wako, wakuimbie nyimbo zote, wabadilishe sauti kama kompyuta. Asante dada Tumaini, nimeona uwezo wako kubadilisha sauti. Alika kina Tumaini waje wakubadilishie key za sauti. Bebe, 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 tunakuomba. Sasa masauti ya wenzako yako maflati mno, yaani ukipiga key alikubali key yoyote, lenyewe lina key moja tu ya injili, hizo key zingine zinagoma. Kodi hao, alika hao, wapambe sauti zao, wapambe step zao. Nataka nikwambie, hazimshawishi Yehova mahali pa kuweka mtu. Kama unataka peponi, pepo unachagua mwenyewe leo. Ukisema ndio kwa Yesu, pepo ni za kwako. Ukisema ndio kwa Yesu, mbingu ni zako. Ukisema ndio kwa Yesu, ufalme ni wako. Wakutupe kama mbwa, Yesu anajua mtu wake. Wakuzike kama mfalme, Yesu anajua watu wake. Paulo anasema msingi wa Mungu umesimama wenye muhuri hii ya kwamba Bwana anawajua walio wake, na kila litajae jina la Bwana lazima anawafahamu. Hahitaji kuambiwa na bishop wako, hahitaji kuambiwa na pastor wako, anawafahamu walio wake. Hata hapa anawafahamu. Hata ujifanye unaimba kwaya Jumapili kesho kutwa kanisani kwenu, anawafahamu. Imeandikwa, kwa moyo mtu anaamini anahesabiwa haki. Kitendo cha kuamini unahesabiwa haki ya kuwa mtoto wa Mungu, unahesabiwa haki ya kupokea baraka za Bwana, unahesabiwa haki ya kupokea ulinzi wa Bwana. Ukiamini unapokea haki, lakini hujaokoka. Wokovu unataka useme, ukiri kwa kinywa chako, utamke kwa mdomo wako kwamba Yesu, ninakufungulia moyo wangu, ingia, na kukaribisha na mkataa shetani. Na ndio maana ibada zetu lazima ukiri mwenyewe. Sisi hatuchengagi hivi hivi, lazima ukiri, maana Biblia imesema. Biblia yangu kitabu cha Nabii Isaya anasema wajapoonekana kama wajinga, lakini hawatapotea njia ya uzima. Dunia haituelewi. Eti unaokoka kwa maneno haya, unaokoka rangi haubadiliki, Bwana ni yule yule. Sikiliza, Mungu amechagua njia hiyo ili awaibishe wenye hekima, ili awaibishe wenye nguvu, ili awashushe chini wenye nguvu. Wenzako tuliokoka tunafahamu namna kumtoa Yehova. Tukitaka afanye kazi tunajua tunamtoaje, hatumtoi kama wewe. Wewe unafika tu baba ni no. Wenzako tunajua namna ya kumtoa, tunaanza kumpamba. Biblia inasema yeye ni mtakatifu, anakaa juu ya sifa. Hapo penye sifa ndio makazi yake. Yesu, toka roho za laana, toka mikosi, toka balaa, toka mikosi, toka balaa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu, naiachilia nguvu ya uzima, naiachilia nguvu ya uzima, naiachilia nguvu ya uzima, naiachilia nguvu ya uzima, uzima, uzima katika jina la Yesu.
Naachilia moto, naachilia moto, moto wa Yesu, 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 oshuka sasa, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Nasimama kinyume na uvamizi adui na uharibifu na laana na mikosi na balaa, naving'oa ndani yake, naviondoa kwa jina la Yesu.
Naachilia moto huo, moto huo, katika jina la Yesu.
Natangaza usalama, natangaza ulinzi, natangaza usalama na ulinzi juu ya maisha ya baba huyu tangu leo kwa jina la Yesu.
Ondoka, laana, pepo, jini, Maimuna, Ashura, toka ndani yake, toka ndani yake.
Adui asichezee maisha yake, asichezee nafsi yake, wala roho yake, wala mwili wake, wala familia yake, kwa jina la Yesu.
Wewe pepo, kwa majina yako hayaondoka.
Natangaza usalama, natangaza usalama, natangaza usalama, natangaza usalama katika jina lenye mamlaka.
Hama, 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 hama. Achia maisha tangu leo, ninamfungua kwa jina la Yesu. Zile roho chafu zilizozoea kumuonea na kumdhulumu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, nguvu za mapepo, nguvu za mashetani, nguvu za
Neema ya Yesu, naachilia neema ya Yesu, naachilia neema ya Yesu iwaguse maisha yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu hai.
Ondoka, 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 ondoka katika maisha ya baba huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Naomba dada usogee hapa. Mwenyekiti, wale ambao wako vizuri unaondoka nao, isipokuwa hawa dada usiondoke, mzee wangu usiondoke, na mzee hapo usiondoke. Hao wengine nenda nao kule, nenda nao kule.
Toka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo hai.
kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Yende kwa mama huyu. Kwa jina la Yesu.
Usijibanze.
Magonjwa.
Usijibanze.
Wacha.
Usijibanze.
Achia magonjwa.
Haya chomoka.
Toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Haya chomoka. Usijibanze, chomoka. Usijibanze, chomoka.
Toka, toka nje, toka nje,
Haya toka. Haya toka. Piga kelele, ondoka. Ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Sio kwa hiari, ni lazima. Haya ondoka.
toka kwa jina la Yesu.
Haya ondoka. Haya ondoka.
Kwa jina
Toka kwenye hilo tumbo lake.
Toka,
Toka kwa jina la Yesu.
mlioshika mlioshika chote.
Toka kwa jina la Yesu. Toka, hama.
toka nje,
Usijibanze hapo. Chomoka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
toka nje, toka,
Hama katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Vijana wenye nguvu msaidieni huko. Naomba vijana wa CS mkaendeleze maombezi pale ndani. Mkaweke maombi pale ndani. Mkaongeze nguvu pale ndani.
In the name of kwa jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu Kristo. Naomba mzee wangu.
Enyi mateso
Naomba mzee wangu.
naamuru nguvu za uharibifu jiondoke.
mlioshika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Enyi mapepo, mashetani,
Moto, moto, agiza moto,
Asili yake sio Mungu.
makosi na baraka, na kuamuru kwa jina la Yesu,
Asili yake sio Mungu. Ndani ya mzee huyu roho za aina mbalimbali, kwa majina yako, kwa ukoo wako, kwa kabila lako, na kuamkia sasa, toka katikati ya mzee huyu, laana, mikosi, balaa, nguvu za giza, kwa jina la Yesu, achia.
toka kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru ewe roho mchafu, toka ndani ya mtoto huyu, ondoka, na kuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha ya mtoto huyu,
Ondoka.
Achia maisha baba huyu.
achia, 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 toka,
Achia maisha baba huyu. Achia maisha baba huyu.
Tunagiza moto.
Achia maisha baba huyu.
toka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai,
Achia maisha baba huyu. Achia maisha baba huyu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya chomoka. Haya chomoka. Wewe laana. Wewe laana. Wewe laana.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, punguka, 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 roho toka nje, toka nje,
Katika jina la Yesu. Usijibanze. Usijibanze. Haya ondoka. Haya ondoka. Haya ondoka. Haya ondoka. Haya ondoka. Chomoka ondoka. Chomoka ondoka. Chomoka ondoka. Chomoka ondoka. Kwa jina la Yesu aliye hai.
toka nje kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo aliye hai,
Chomoka ondoka. Chomoka ondoka. Chomoka ondoka. Katika jina la Yesu. Roho chafu. Umetumwa. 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 Haya, achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia.
Katika jina la Yesu aliye hai. Vijana wenye nguvu msaidieni mzee hapa. Ongeza maombezi pale ndani. Ongeza maombezi. Binti yangu njoo. Binti yangu njoo. Binti yangu njoo.